Serikali imesaini mikataba mitano ikijumuisha mkataba wa ujenzi wa barabara ya TAMCO Vikawe hadi Mapinga kwa kiwango cha lami, sehemu ya Pangani hadi Mapinga ambayo itagharimu zaidi ya shilingi bilioni 500 kwa ufadhili wa serikali na Benki ya Dunia. Miradi hiyo minne ni kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya usafiri wa haraka wa mabasi jijini Dar es Salaam na mradi mmoja ni kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya TAMCO Vikawe hadi Mapinga kwa kiwango cha lami. Wakizungumza wakati wa makubaliano hayo, Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mhandisi Godfrey Kusekenya na Mtendaji Mkuu wa Wakala wa Barabara nchini TANROADS Mohamed Besta wakaeleza faida za mradi huo na namna itatekelezwa.
Tunaamini kwamba yale mapungufu yaliyojitokeza katika awamu za kwanza na za pili hatutegemei yajitokeze kwenye awamu hii ya nne, sababu tutakuwa tayari tumeshajifunza. Na kwa kuwa watendaji mpo, tunatamani tuone utaratibu wa usafiri huu uwe basi kama taratibu ambazo zinafanyika sehemu zingine, hasa katika nchi zingine. Tegemee watu wapande haya magari wakiwa wamevaa suti na wanaingia ofisini. Nadhani hilo swala liweze kuzingatiwa sana. Nimeona kwamba kuna mabadiliko makubwa ambayo wameweka katika hii. Nadhani likitekelezwa litakuwa limekaa vizuri sana, na hapo ndio mtakuwa mmesaidia sana kupunguza gharama. Baadaye ya watu kila mtu kwenda na gari yake ofisini, basi wazipaki, watumie usafiri huu wa umma ambao ukiwa bora utakuwa umempunguzia mtu muda, lakini pia umempunguzia gharama, lakini pia utakuwa unapunguza foleni kubwa sana ya watu kwenda na magari yao kila mtu ofisini.
Miradi ya ujenzi wa miundombinu ya usafiri haraka wa mabasi BRT Phase 4 jijini Dar es Salaam inatekelezwa kwa kugharimiwa na serikali ikishirikiana na Benki ya Dunia kupitia programu ya Dar es Salaam Urban Transport Project, yani DUP. Majina ya mikataba hiyo ni kama ifuatavyo. A. Mkataba wa kwanza ni ujenzi wa miundombinu wa barabara yenye urefu wa kilomita 13.5 kuanzia Maktaba ya Taifa mpaka Mwenge, ikijumuisha kipande cha barabara ya Sam Nujoma kutoka Mwenge mpaka Ubungo. Mkataba huo unahusisha upanuzi wa daraja la Saranda, ujenzi wa vituo viwili vya mabasi, vituo vya kawaida vya mabasi 20 na vituo mlisho, yani feed stations 10. Mkandarasi aliyeshinda tuzo ni kampuni ya China Geo Engineering Corporation kutoka China kwa gharama ya takriban shilingi bilioni 174 za Kitanzania, ikijumuisha kodi ya ongezeko la thamani. Mkataba wa pili ni ujenzi wa miundombinu ya barabara yenye urefu wa kilomita 15.63 kuanzia Mwenge mpaka Tegeta. Mkataba huu unahusisha upanuzi wa madaraja matatu ambayo yatakuwa ni Mlalakuwa, Kawe na Tegeta. Ujenzi wa vituo vikuu vya mabasi, vituo vya kawaida vya mabasi 19 na vituo mlisho, yani feeder stations 5. Mkandarasi aliyeshinda ni kampuni ya Shandong Liqiao Group Company Limited kutoka China kwa gharama ya takriban shilingi bilioni 193.855 pamoja na kodi ya ongezeko la thamani. Mkataba wa tatu ni ujenzi wa karakana, depot 2 na kituo cha mabasi kimoja, na mkataba aliyeshinda ni tuzo ni kampuni ya China Communication Construction Company ya China na gharama ni shilingi bilioni 60.9 ikiwa mna gharama zingine za kodi ya ongezeko la thamani. Mkataba wa nne unahusu uboreshaji wa miundombinu ya barabara ya upanuzi wa sehemu ya barabara ya Ubungo hadi Kimara yenye urefu wa kilomita 5 kutoka njia 6 hadi njia 8 kwa lengo la kuongeza usalama, yani road safety, kwa watumiaji wa barabara. Mkandarasi aliyeshinda tuzo ni kampuni ya Sichuan Road and Bridge Group Corporation Limited kutoka China kwa gharama ya shilingi takriban bilioni 71.484 pamoja na fedha zinginezo ambazo ni kodi ya ongezeko la thamani ya VAT.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Kawe Josephat Gwajima akataja maeneo ambayo mkandarasi atakayejenga barabara hiyo Kuzingatia miundombinu ya madaraja katika maeneo korofi.
Mheshimiwa Mbunge na Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, mara ya mwisho ni siku 3 zilizopita bungeni nimekuuliza swali kwamba ni lini serikali itajenga mitaro ya maji ya Basihaya kama ilivyozungumzwa kwenye BRT phase 4 plot ya pili, na ukanijibu kwa uthabiti kabisa kwamba tutasaini leo tarehe 30, na kweli leo tarehe 30 tunasaini. Nimefika hapa kwa jaribu kuangalia kwenye scope ya kazi, mitaro hiyo haimo. It's not there. Imekuwa ni siku ya huzuni kuliko siku zote, kwa sababu tulipopata taarifa kwamba itakuwemo, tumewahubiria wananchi, tumewaambia wananchi kwamba sasa tatizo la mafuriko limekwisha. Na jana tulikuwa na mkutano mkubwa sana pale Basihaya, kwa sababu siku 3 zilizopita nimeuliza bungeni mkanijibu ipo.
Ujenzi wa miradi hiyo itahusisha ujenzi wa karakana katika maeneo ya Mbuyuni na Simu 2000, ujenzi wa njia maalum za wapita kwa miguu pembezoni mwa njia za magari mchanganyiko, kuweka alama za usalama barabarani na kuweka kamera maeneo ya makutano na kwenye vituo vya mabasi kwa usalama wa watumiaji wa barabara. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Kwa niaba ya Samuel Swai, mimi ni Zaituni Mkwama.